Zangu kina babie Sheghele na kina mamie Sheghele watarajiwa na wale ambao ni wazoefu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, siku imefika ya kupata darsa ya yale ambayo mtakwenda kuyafanya huko kwenye hayo mambo mazuri. Maudhui yangu niliyopewa ni alhayatu zawjia, maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa, maisha ambayo ni maisha ya utulivu, maisha ya raha, maisha ya utamu. Sijui mnanielewa? Kwa wale ambao wameshaingia kwenye maisha haya, haya ninayoyasema wanakubaliana na mimi, lakini wale ambao hawajaingia nasema hivi ili wawe na hamu, waone ile siku inachelewa. Maisha ya utulivu, maisha ya raha, maisha ya utamu. Narudia tena, maisha ya utamu. Wallahi ni maisha ya utamu, maisha ya ndoa. Lakini kabla sijaingia kwenye maudhui yangu, nataka nitupe dongo kwa mabwana harusi watarajiwa. Dongo hili halituwaumiza, ni muhimu sana kwenu. Dongo lenyewe ni huu msemo unaokuja sasa hivi. Kuna msemo unasema, wanaume wakiwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Mabwana harusi watarajiwa, huu msemo mnauonaje? Ni wa kweli, ni wa uongo? Umekaa sawa jamani? Umekaa sawa? Wanaume wakiwa wanaume kweli na wanawake watakuwa wanawake kweli. Kinyume chake, wanaume wakiwa ovyo na wanawake nao watakuwa kweli, si kweli? Kweli eh? Bila shaka nyinyi mabwana harusi watarajiwa hamkukurupuka kwenda kuwatafuta hao watakaokuwa wenza wenu. Kuna mtu ametoka hapa akenda sijui Kibiti, kuna mtu ametoka Kibiti akenda Bagamoyo, kuna kumtafuta yule ambaye kwamba huyu hapa nimefika. Na kweli mpaka imefikia hapa mnapata semina ya ndoa, ni kwamba mmewachagua wale ambao hawa mashallah. Namalizia swali jingine ili niingie kwenye maudhui moja kwa moja. Sasa wewe umemchagua ni kwamba ana kila kitu, sifa zote, ana adabu, ana heshima, yuko vizuri. Akija kwako akiharibika, aliyemharibu ni nani? Jibuni bwana harusi watarajiwa. Huyo mtoto wa kike uliyemchagua ana vigezo vyote, akija akiharibika kwako, aliyemharibu ni nani? Mbona msemi? Ni nyinyi au ni mtu mwingine? Au kajaribu mwenyewe? Uko kwao kama angekuwa ameharibika ungemchukua? Haya, hilo ndio dongo hilo. Wanaume wakiwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli.